Vodacom, kazi ni kwako.
Mheshimiwa Maftaha Nachuma.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia hoja iliyopo mezani leo hii ya viwanda, uwekezaji na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kusema lolote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki kuwa na afya njema na kwa kuwa katika kuchangia wizara hizi, hii ni mara yangu ya kwanza. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Mtwara mjini na niwaeleze kwamba ninaendelea kupambana vizuri na nitawakilisha vyema kwa kipindi chote cha miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hotuba hii ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Mimi nianze tu kwa kusema kwamba mkakati wa wizara hii ya kuhakikisha ya kwamba nchi ya Tanzania inakuwa ni nchi inayopelekea kuwa na uchumi wa viwanda kupitia bajeti yake hii, kimkakati ni jambo zuri sana. Na wenzetu nchi nyingi duniani, ukisoma historia, nchi za Ulaya ziliweza kuendelea kwa kiasi kikubwa kupitia sekta hii ya viwanda. Tangia karne ya 15 kule nchi zote za Ulaya ziliweza kufanya mapinduzi ya viwanda na kuweza kuondoa umaskini na hata kuitawala dunia kwa kutegemea sekta hii ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ya Tanzania baada ya uhuru, Mwalimu Julius K. Nyerere alijitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Aliweza kuanzisha viwanda vingi sana, na wakati huo ikumbukwe kwamba tulikuwa katika mfumo wa ujamaa na kujitegemea. Uchumi wetu ulitegemea kwa kiasi kikubwa sekta hii ya viwanda, lakini kwa bahati mbaya kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi mwaka 1996, 95, 96 iliweza kuingia katika mfumo wa uwekezaji, mfumo ambao haukufuata kanuni, sheria na taratibu za kiuwekezaji, na hatimaye zaidi ya viwanda 446 viliweza kuuawa kwa kupewa wawekezaji ambao hawana sifa ya kuwekeza Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, nizungumze tu angalau kwa kifupi kwamba sababu zilizopelekea kuuawa kwa viwanda hivi ambavyo tuliwapa wawekezaji ambao tunaita they were not credible buyers katika nchi yetu ya Tanzania. Walikuwa hawana uwezo, walikuwa hawana ujuzi. Lakini pili, jambo lingine lilikuwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mazingira yenyewe ambayo tuliyatengeneza hayakuwa rafiki kwa kuweza kuuza viwanda vyetu, na mwisho wa siku leo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tunasema tunahitaji kufufua uchumi wa viwanda wakati hatuna utaratibu, hatuna mkakati wowote, Mheshimiwa Naibu Spika, ili kwamba taifa kama taifa liweze kuwekeza katika sekta hii ya viwanda kwa kuwapata wawekezaji ambao tunasema ni credible buyers. Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Viwanda, Uwekezaji na Biashara amewasilisha bajeti yake hapa, lakini nimepitia hii bajeti takriban kitabu chote hiki, sijaona hata sehemu moja, Mheshimiwa Naibu Spika, ambapo ameeleza ni utaratibu gani ambao utatumika katika kuhakikisha kwamba uwekezaji wa ndani ya nchi unakuwa ni uwekezaji wenye tija. Ameeleza tu kwamba tutahakikisha kwamba viwanda vidogo vidogo, wawekezaji wa ndani wanapewa kipaumbele na viwanda vidogo, lakini sijaona utaratibu wowote ambao wameweka. Kwa mfano, nizungumzie swala zima hili la mashirika ya umma, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mashirika ya umma, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hasa mashirika ya hifadhi za jamii. Kuna mashirika ambayo yana mkakati wa kuwekeza ndani ya nchi, lakini katika uwekezaji wao wanatumia mamilioni ya pesa kinyume na utaratibu. Na wizara kama wizara sijaona mkakati wowote ambao wameueleza namna gani watadhibiti mashirika haya kutumia pesa za umma ovyo ovyo. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la GEPF, wakati tunapitia, Naibu Spika, wakati tunapitia mpango wao ule wa uwekezaji katika kamati ya uwekezaji ya mitaji ya umma, Unaweza ukashangaa, Mheshimiwa Naibu Spika, kuona ya kwamba wameweka mkakati, wamenunua viwanja. Kwa mfano kule Mtwara wamenunua kiwanja kimoja, square mita moja wamenunua kwa shilingi 144,000 na something ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiwanja hiki sijui wamenunua mbinguni au wamenunua wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uwekezaji ambao hauna tija. Nazungumzia swala hili la uwekezaji kwamba lazima kama wizara wahakikishe ya kwamba wanaweka mekanizmu iliyokuwa bora kabisa ili waweze kuhimiza uwekezaji wenye tija na taifa letu liweze kuwa na manufaa. Ukiangalia pia kuna kiwanja kimenunuliwa Mwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanja kimenunuliwa eneo la Mwanza ambapo GEPF kwa mfano wanaenda kujenga shopping mall. Lakini ukiangalia siku ya mita moja wamenunua 115,000, kama kana kwamba hicho kiwanja kina dhahabu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa hili tunazungumzia swala zima la uwekezaji wenye tija, kwa sababu wizara hii kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba inachochea Watanzania na mashirika ya ndani ya nchi yaweze kuwekeza uwekezaji wenye tija na sio uwekezaji wa kufisadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Waziri, Naibu Spika, nizungumzie kidogo swala zima la viwanda. Wizara, waziri hapa kazungumzia kwa kiasi kikubwa sana na alikuwa anaruka sana wakati anazungumzia kwamba sasa hivi taifa letu litajenga viwanda vya kutosha na nchi yetu itaondokana na umaskini kwa sekta hii, kupitia sekta hii ya viwanda. Lakini niliweza kuzungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, wakati ule tunachangia mpango wa serikali kwamba viwanda hivi lazima viwekewe utaratibu maalum, wa kuhakikisha kwamba Watanzania walioajiriwa wanafanya kazi kwa tija ili waweze kweli kuondokana na umaskini. Tukiangalia, Mheshimiwa Naibu wa Spika, kiwanda cha Dangote, nimekuwa nikilia sana kwenye bunge lako hili. Kiwanda cha Dangote kwa mfano ambacho kiko Mtwara mjini pale, kile kiwanda kimewekezwa na wawekezaji kutoka nje, mwekezaji kutoka Nigeria anaitwa Aliko Dangote, lakini mashirika yaliyopo mle ndani ambayo yanaajiri Watanzania ambao ndio leo hii tunawazungumzia hapa kwamba waondokane na umaskini, kile kiwanda kinanyanyasa kwa kiasi kikubwa Watanzania waliopo mle ndani. Ukiangalia hata namna ya upataji wa kazi, Mheshimiwa Naibu wa Spika, wananchi wa mikoa ya Kusini, Mtwara na Lindi, ili wapate kazi mle ndani lazima watoe rushwa kuanzia 300,000 na 50,000. Ili upate kazi lazima utoe rushwa. Nilizungumza hapa, nilimwomba Mheshimiwa Waziri ahakikishe kwamba anaunda tume maalum ije Mtwara ifanye ukaguzi wa haya ninayozungumza, na mwisho wa siku aweze kuwachukulia hatua wale watu. Lakini kama waziri anarukaruka na kusema ya kwamba tunawekeza katika viwanda, wakati hivyo viwanda vichache vilivyopo watu wananyanyaswa, wanapewa mshahara mdogo shilingi 6,000 wanapewa kwa siku badala ya shilingi 12,000, alafu tunasema kwamba tunataka tuondoe umaskini kupitia viwanda. Mheshimiwa Naibu wa Spika, naomba sana, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri ahakikishe ya kwamba anatembelea kiwanda hichi. Lakini jambo la ajabu kabisa kwa wananchi wa mikoa ya Kusini, hiki kiwanda kimeanza kuzalisha simenti. Simenti inazalishwa kwa wingi sana kiwanda cha Dangote. Cha ajabu ni kwamba bei ya simenti Mtwara na Lindi, ambako ndiko simenti yenyewe inatoka, ni shilingi 13,500. Ukija Dar es Salaam, Mheshimiwa Naibu Spika, simenti ile ile inayotoka Mtwara mpaka Dar es Salaam kilomita zaidi ya 500 inauzwa shilingi 12,000. Hii huku sio kuwadharau wananchi wa Kusini. Tumekuwa tunazungumza sana kwamba tumenyanyasika sana wana Kusini, lakini tukizungumza mnatupiga mabomu, mnatuletea wanajeshi. Haiwezekani na haikubaliki hata kidogo, na wala haingii akilini kwa watu wenye akili. Kiwanda kiko Mtwara alafu kinazalisha simenti pale pale Mtwara 13,500, ikisafirishwa kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine 12,500. Kuwadharau wananchi wa Kusini, na wananchi wa Kusini wanasema tutachoka hivi sasa. Mikakati yetu haionyeshi kwamba kweli tuna nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunajenga viwanda hivi ili tuweze kukomboa wananchi wetu ambao ni maskini. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niombe sana, kama tunahitaji kweli tunahitaji kufufua viwanda ili viweze kuleta tija kwa Watanzania, tujenge viwanda vya korosho. Na korosho yenyewe kama unavyojua kwamba kila kitu kinachotoka kwenye korosho ni thamani. Maganda yenyewe ni thamani, mafuta ni thamani, korosho yenyewe ni thamani. Tuhakikishe kwamba tunajenga viwanda vya korosho maeneo ya kusini na Tanzania kiujumla ili tuweze kuondokana na umaskini. Lakini nimalizie kwa kusema Tanzanite kwa mfano, tuna madini ya Tanzanite, Mheshimiwa Naibu Spika. Tanzanite nilikuwa nafanya utafiti mdogo tu, nilikuwa naingia kwenye maduka kuangalia kwamba ni madini gani sasa hivi yana thamani, lakini ukiingia dukani ukakuta Tanzanite unaona ni kwamba ni madini, ni miongoni mwa madini ambayo yana thamani kuliko madini mengine sasa hivi. Tujenge viwanda vya kufanya processing.
Mheshimiwa Nachuma, muda wako umekwisha.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.